Fire, tumeongelea maneno yako siku mingi sana. Unakumbuka hata ile siku mke wangu huyo jamaa ndio nimekuambia tukitoka mjengo, warembo wawili walikuja tu hivi. Si unajua mimi ni mtu wa kanisa? Alafu akachukua mmoja akaniambia mke wangu, akaniambia ndugu yangu, na wewe jishikie huyu ni mimi nikienda huyu.
Hivyo huko chukua huyu.
Hivyo.
Huyu Fire. Sasa huyu Fire kitu aliniudhi. Ananiambia ati huyu mke anaishi peke yake. Mke wangu sasa hiyo alikuwa na nia gani? Huyu juu, si ni huyu? Na huyu naona kuna mke mrembo, mzuri. We mama, kwani ulikuja kwa hii shetani?
Na wewe unatongoza.
Kwa hivyo sasa
Unakuja kuniharibia sifa kwa mke wangu. Sasa wewe unajifanya mtaratibu. Tunatongoza na wewe. Tunatongoza na wewe, unajifanya mwema hapa. Pia wewe unatongoza.
Wacha kucheka. Wewe unaona hiyo ni kitu ya kucheka hapa?
Na wewe si bibi yangu.
Nyamaza.
Bibi yangu ni
Unyamaze.
We, mke wangu.
Unaona hiyo bibi yako
Unatongoza.
Haya bwana, si wewe ndio umetuleta baraza.
Unatongoza.
Umetuleta baraza tusaidiane.
Hebu kwanza.
Eh.
Wewe kwa hivyo kazi ni kwenda kuchukua wanawake wa watu mnapeleka kwa lodging, si ndio?
Unacheka nani
Na mnaleta maneno yetu hapa kutukalisha vikao zenye hazina maana.
Usikatae. Usikatae hata wewe tulikuwa na wewe ile day and tulikuwa huko town.
Unajua lakini watoto wako shule. Nataka mimi peke yangu mimi naleta pesa. Ndio maana kuuliza kila siku mume wangu. Mume wangu pesa yako unapeleka wapi? Kumbe ni wanawake. Mume wangu lakini mbona nisumbua?
Hata si
Nini chenye sina unafuata kwa wanawake wengine?
Ebu nyamaza.
Ni nini sina?
Mke wangu, si nilikuja na sabuni, nikakuja na Omo, nikakuja na Royco.
Sasa wewe na wewe. Ile kazi tulipewa 25,000. Ukakuja na shilingi 500 kwa nyumba.
Wacha kumwambia anyamaze.
Wewe zako niliona.
Sangu si nilinunua
Kumbe mimi nang'ang'ana kulipa fee ya watoto, wewe mwanamume una shida.
Githeri.
Jameni.
Ukakula.
Hawa wanaume tutawapeleka wapi? Mko na tamaa gani? Tamaa ya nini?
Mke wangu mimi nakupenda.
Hapana, unanipenda nini na pesa?
Umupendi.
Kila siku unaniambia tu.
Hata Cudex.
Umupendi, huyu hakupendi.
Hata Cudex
Wewe unapenda mume wako?
Unajua nini?
Wewe unapenda mke wako?
Wenda hata wewe upunguze mzigo.
Moti. Watoto wangu mimi ndo nawapeleka shule, mimi ndo nalipa fee. Mimi na wewe we are done.
Hapana, sasa umeniambia.
Nifuata. Usiwahi nifuata. Tafuta mwanamke mwingine.
Mke wangu tunapendana.
Au wenye Hakuna cha kupendana hapa. Au wenye unapelekanga kwa maroji.
Si hata mimi ndio nilinunua kitu.
Una kitu ulidhani kwetu hakukuwa na vitu.
Tuende. Wazee tuende.
Ama ulisikia nilikuwa na kazi.
Hii ni mkutano ya ujinga, tuende. Sasa wewe unataka kuniharibia sifa kwa hii ni mkutano ya ujinga. Sasa umevaa tai unafikiria ulikuwa unakuja matanga. Tumeharibiwa sisi.
Mke wangu.
Acha kuita mke wako saa hii sasa uko matatani. Acha angalia venye una sasa wewe ulikuwa unataka kuniharibia sifa sasa Nitakupiga kiatu.
Toka na wewe hapa.
Wewe
Sasa umeniharibia na wewe na tena unataka kuniharibia.
Tumia
Unajua sasa wewe unaniharibia.
wewe acha. Kimekuuma.
Sasa si nilikuwa nataka kutengeneza amani.
Amani kwangu mimi uniharibie.
Si ulienda na yule mke, hata sikusema ulienda lodging na yule mke.
Hata wewe si ulikomboa ile nyumba ya best yako. Ukampea 50 bob. Hadi akakufungia kutoka nje.
Kwanza wewe unakuanga na wanawake wenye wanatumia makeup.
Ah, wacha wale wako wa braki wananifanana.